Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku, ikiwa ni juma la tatu la Kwaresima mwaka wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika tutafakari masomo yafuatayo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 5 hadi aya ya 9. Injili itatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, ujumbe wa Injili ya leo unatualika tutafute hekima ya kimungu ili tuweze kukamilisha ufahamu wa kibinadamu. Injili ya leo ni sehemu ya hotuba ya Yesu aliyoitoa akiwa mlimani kwa wanafunzi wake. Yesu anaonyesha wanafunzi wake kuwa uhusiano uliopo kati ya mafundisho ambayo amekuwa akiwapa na Torati ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikiongoza maisha yao. Yesu anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Torati au manabii. Sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Yesu analenga hasa kuwaonyesha kuwa mafundisho anayowapa pamoja na upya wake wote hayapingani hata kidogo na ufunuo wa Mwenyezi Mungu uliomo katika Torati. Bila kuipinga Torati, mafundisho ya Yesu yanaikamilisha, yaani yanajikita katika kuisisitiza na kuipa nguvu zaidi. Tutambue kuwa Torati ni sheria na kanuni ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli wazishike na waendelee katika agano aliloweka nao katika mlima Sinai. Hivyo kumbe, chimbuko la Torati ni agano ambamo kiini chake ni wema na upendo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake, na hivyo basi haipaswi kupingana na tunu za wema na upendo wa Mwenyezi Mungu ambao aliuelekeza kwa watu wake. Yesu Kristo anatuonyesha kuwa kiini cha Torati ni pamoja na kuishi uhalisia wa maisha yetu, hasa katika masuala ya husuyo kulinda uhai na si kuangamiza, masuala ya husuyo uaminifu katika ndoa na mahusiano ya kijamii kwa ujumla. Kipimo cha haya yote kinapaswa kuanzia moyoni mwa mtu, yaani kusudio la mtu lililomo ndani yake kabla hajalitoa nje. Ndugu zangu, Yesu anatufundisha leo kuishika Torati ni pamoja na kusafisha mioyo yetu, yaani tuepukane kabisa na nia mbaya zinazoweza kusababisha madhara, maumivu, manyanyaso au mateso kwa watu wengine. Hivyo, wapendwa wasikilizaji, tunaalikwa tuweze kuzishika amri za Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya moyoni mwetu. Tumepewa amri 10 za Mwenyezi Mungu, tumepewa amri za kanisa. Tunaalikwa na tunakumbushwa tuweze kuzitekeleza kwa matendo na si kwa maneno. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Pasco Grayson Salyungu kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, nikiwa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea